Tunaendelea na kipindi chetu cha Nane Nane na PPR kutoka katika uwanja huu wa Nyakabindi hapa Simiyu, na leo nimerudi tena katika lile banda maarufu la trekta maarufu sana za Agricom, trekta maarufu za Kubota na zile mashine na vifaa vya kilimo. Sasa kwa vile hawa Agricom sio tu kwamba wana vifaa vizuri kama mnavyoona na wana ule ujumbe wao mzuri wa toboa ukitokea shamba, lakini Agricom pia wako kwenye viwanja mbalimbali. Sasa tutawatembeza katika viwanja mbalimbali vya Agricom, tukianzia twende tuwapeleke Agricom pale Themi Hills Arusha, mkaone Agricom wametuletea nini.
Asante sana mtangazaji. Jina langu naitwa Zuberi Mtama Lujina, ni ofisa wa masoko wa Agricom Africa Limited wa kanda ya kusini na kaskazini. Leo hii tuko hapa Arusha katika maonyesho ya Nane Nane kwa ajili ya kuleta ufumbuzi wa changamoto zinazokabili soko letu. Tumekuja na bidhaa za kuanzia uandaaji wa shamba, kupanda, kupalia, kuvuna na hata baada ya kuvuna. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tumeleta teknolojia ya kuanzia kwenye uandaaji wa shamba mpaka kwenye mavuno. Sisi ni kampuni ya Kitanzania iliyoanzishwa mwaka 2009 hapa hapa Tanzania na Watanzania wazawa 100%. Kwa mpaka sasa kampuni yetu imeweza kuuza trekta zaidi ya 140,000 katika maeneo mbalimbali nchini. Na mpaka hivi tunavyozungumza mimi na wewe, Swaraj ndio trekta ambayo inaongoza kwa mauzo hapa Tanzania. Lakini pia nje ya Swaraj tuna trekta za aina ya Kubota kama hii ambayo unaiona hapa. Hii ni trekta ya kutoka Japan, horsepower 45. Trekta hii ina uwezo wa kufanya kazi katika mazingira yote ya maji, ya tope pamoja na nchi kavu. Ni trekta madhubuti kabisa ambayo imethibitishwa na Kamatech ambaye ni wakala wa serikali wa kuhusiana na zana hizi za kilimo vijijini. Lakini pia zaidi ya hapo tuna pawatila hizi aina ya Kubota. Hizi zinatoka Thailand, ni brandi halisi ya kutoka Kubota Japan. Hii ina uwezo wa kufanya kazi pia katika mashamba ya mpunga na mashamba ambayo ya nchi kavu, na kwa siku ina uwezo wa kulima kuanzia eka 5 mpaka eka 7. Na uwezo wake wa kutumia mafuta ni mdogo sana. Ukitumia pawatila utaweza kupata faida ya kutosha kwa sababu unatumia kiwango kidogo kiasi cha lita 2.5 tu kwa lita kwa eka. Tukitoka hapo tuna trekta ile ya Swaraj ambayo inavuta tela pale. Tela iliyoko pale ni madhubuti kabisa, tela imara ambayo ina uwezo wa kubeba hivi mzigo mpaka tani 5. Lakini pia ina matairi mapana ambayo yanaweza kuhimili barabara zetu za vijijini pamoja na mjini. Kwa hiyo nataka niwasihi watu wote, karibuni sana kwenye banda la Agricom, mjionee mali safi, mpate huduma sawa sawa pamoja na maelezo ya kina kuhusiana na kilimo cha kisasa. Karibu sana Agricom, Shamba Pesa.
Na tumaini mmeona mambo mazuri ya Agricom pale Themi Hills Arusha na vifaa walivyovileta. Sasa kutoka Arusha hapa nimerudi tena kidogo Nyakabindi,